Welcome back once again to Bonita Media. Call me Boniface Owino. And just a quick reminder that if at all we are meeting for the first time, please don't forget to take a minute, click the subscribe button. You can also like, you can share and drop me a comment in the comment section telling me where you're watching this video from and how these videos are reaching you. Now, let me just say this, that I really appreciate those who are really reaching out, people like JBs. Thank you very much for your greatest support. The information that you're giving me is really making a lot of sense. Now, you've just sent me something. I'm going to do inquiries, deep inquiries on the details of the person that you've asked me to talk to, and then I'll come back with the real story of the conversation of what happened yesterday between the goons of Sakaja, the Boda Boda guys and all that. But let me say this, that William Ruto, if there is somebody that I'm really failing to understand, is William Samoei Ruto. Because you see, the same thing that Ruto is saying that he will not handle power to people who have got no plan. That is what he's saying. That I will not give power to people who don't have plan, like to those people who have got no agenda.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata muangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu.
In other words, he's trying to say that he will not handle power. Like he will stay in power forever. That is what he's trying to say. The same statement was said by Uhuru Kenyatta. When Uhuru Kenyatta was saying that I will not handle power to a thief. I will not handle power to thieves. What happened?
Na ndipo mimi nasema, mimi haja yangu, wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala. Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha Wakenya, sio kuwaganya Wakenya. Namna gani bwana? Kwa hivyo mwambie wale wanazunguka wakinitusitusi, mimi sijali. Mimi haja yangu ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hawa ndio watakuwa mstari yangu ya mbele kuhakikisha nimewatendea kulingana na zile ahadi niliwapatia. Nyinyi mnataka tupigane jameni? Jameni, tukiwa na BBI ambaye inasema ya kwamba nyinyi watu wa Nairobi mtaongezewa constituencies, na ndio kama ni basari, mtoto wa Mathare ambaye leo hii akienda kutafuta basari anapatiwa shilingi 500 basari, huyo mtoto atasoma mpaka university.
See, he ended up handing over power because he had got no choice. In as much as William Ruto can beg like a dog, can make a lot of noise all over the internet that I'm not going to do this, I cannot do this, he will eventually do it. Now, I've heard him saying also that he will not be intimidated, he will not be limited, he will not work with matter, oh, you have to be in office for this specific period of time, blah, blah, blah. A lot of issues, a lot of things that don't even make sense.
I will not allow anybody to define me in terms of time and terms and elections. No. This project is not about how many terms you serve or which elections come this way or that way. I want leadership in Kenya to be defined by how much impact we are making, how much transformation we are undertaking, and how good a foundation we are laying for generations to come. That is what Kenya should be defined. That is how leadership should be defined in Kenya. It's not how long you serve. It is not, all about those things. It's about how much of a difference are you making? How much of an impact are you making? How much transformation are we undertaking? And how solid a foundation are we building? Not for tomorrow, not for the next election, but for the next generation. That is my focus. And I want to encourage all of us as leaders to focus about the future. We have wasted a lot of time. We have wasted eternity chasing the next election, chasing the next most popular thing, and in the process, our country has suffered. We are going to change that trajectory by God's grace, and this country is going to go places. I am very happy to preside over the transformation of our country, and I want to encourage us to be part and parcel of this transformation.
People are dying. People are being killed. And then at the end of the day, you come and tell us that, oh, Mara will not do this, I cannot do this, I cannot cope with this. For what? Sometimes you sit down and ask yourself that I've seen a lot of people asking that, where did we go wrong? We went wrong the moment some people elected William Samoei Ruto as the president. That is the moment that we all messed up, because Uhuru Kenyatta warned us. Uhuru Kenyatta said that this person is not the same person that maybe you are thinking. This guy is hiding a lot of things, but people assumed. People say that Uhuru Kenyatta, oh, mara yeye anapenda Raila Odinga, hataki watu wengine wakuwe marais. What happened? What is happening right now? People are being shot dead. People are being killed. Publicly, in public domain, people are seeing, people are watching as police officers are shooting people on the head. This is, but I don't remember, is there any regime that people are being shot dead publicly, like the way the people are being shot dead? Like this police officer just shooting someone, a mask seller on the head. For what? Sometimes you ask, okay, why did you do it? What happened? What was the cause of you doing it? What was the main, okay, what was the main reason as to why you were doing it? That is the question. What did the mask seller do? Nothing. I've seen the father of Boniface. His name is Boniface. He's coming from Nakuru. His father has spoken and he's saying that he's not in a bad condition. Okay, he's in ICU, but he's not dead. So let us just hope that he's going to survive.
Kwa simu na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, nikaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi. Sasa juu ile tulikuwa tunaona sio yeye, sasa tukarudi tukaona kumbe ni yeye. Hata kuna vile niliangalia simu hivi nikastuka roho, nikaona hai, kwani huyu ni kama kijana yangu anafanana, lakini sasa sikuweka hiyo. Sasa mimi hiyo ndio sababu niko hapa. Hata huyo kijana akipigwa risasi mimi naona kwa simu vile alipigwa risasi, na alikuwa anauza maski, si ati ni kijana mkora, sijawahi sikia kama anaiba.
Ako miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 22 kama sijakosea sana kulingana na kitambulisho yake. Sasa ndio niko hapa, nimeenda huko ICU, nimelala huku, nilikuja jioni kitu saa 4. Kuna mtu alinipigia juu walikuwa wamesema ati amekufa. Mwingine akanipigia nikiwa kwa gari nikienda nyumbani, akaniambia ameona kwa simu huyo mtu ako nini, ako huko nini ya ICU, ako ICU, alikuwa theater. Sasa akaniambia shuka hiyo gari kama hujaenda we enda huko Kenyatta usiku. Sasa mimi nikakuja huku kitu saa 4, nimelala huku naambiwa ngojea, sasa ngojea mpaka asubuhi. Nimeona ako sawa, lakini sio siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo.
that pain, because it's so much painful, by the way, and losing someone whom, you know, it might be painful that Kenya is going to lose two young men in the hands of police officers. And then another thing, I don't know whether now this one has been, I don't know whether now it's like a routine or what, that a police officer is killing someone in custody and then claiming that he hanged himself. We'll do that video in the, I'll talk about that in the next video, but I just wanted to briefly watch what happened in Tala.
Amefanya kutandikwa, sio kujinyonga vile wanasema. Mwili ni hii na familia yao wamekuja na wameangalia, ako na majeraha. Kwa hivyo ile nasema police station ya Tala waache kutudanganya kama jamaa amejinyonga, amefanya kuuawa, amefanya kutandikwa.
Nenda babenda.
So we need immediate action from police. Failure to do that, we're going to take a very stern action, na tutafanya maandamano mpaka hiyo police station watu askari wote waondolewe. Hatuwezi kupoteza jamaa sababu ya uzembe na ushenzi wa askari police station.
Mwona ba. Embro. Ami.
Muimitie ndosisye Muthengi.
Nangepana muhino ino.
Bruises na mioni aya avindu wetina kitimba na muongo.
Bwana mo. Ni muboe.
Muthengi lesa. Kwate wobindua.
Aita no akakuka mutongo ikenda uze mina.